ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا شبيه له ولا نظير له ولا وزير له ولا ند له. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا وقرة أعيننا ونور صدورنا محمدا عبده ورسوله، نبي سلم الحجر عليه ونبأ الماء من بين أصبعيه. يا خير من دفنت بالكاع أعظمه، فطاب من طيبهن الكاع والأكم. نفس الفداء لقبر أنت ساكنه، فيه العفاف وفيه الجود والكرم. أنت الشفيع الذي ترجى شفاعته على الصراط إذا ما زلت به القدم. وصاحباك فلا أنساهما أبدا، مني السلام عليكم ما جرى القلم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله الأطهار وأصحابه الأخيار عدد نعم الله وأفضاله. أما بعد، عباد الله، فإني أوصيكم ونفسي المذنبة الخاطئة بتقوى الله جل وعلا. قال الله تبارك وتعالى: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. أيها المؤمنون، يقول الله تبارك وتعالى: الحج أشهر معلومات، فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج، وما تفعلوا من خير يعلمه الله، وتزودوا فإن خير الزاد التقوى، واتقون يا أولي الألباب. أيها المؤمنون، miongoni mwa ndugu zetu na miongoni mwa jamaa zetu tayari wameshaanza kuondoka katika miji yao na kuelekea katika nyumba tukufu na nyumba iliyokuwa atik, kongo ya zamani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhajju ashhurun ma'lumat, hija ina miezi yake iliyokuwa maalum. Ukimaliza mwezi mtukufu wa Ramadhan ikaingia Shawwal, tayari miqati ya hija ya wakati umefika, na wako wanaokwenda kuikusudia nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuanza kufika katika mji wa Madina. Wako wengine wanaokwenda kuikusudia nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuanza kufika katika mji mtukufu wa Makkah al-Mukarrama. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alinadi akasema, ya ayuhan nasu, enyi watu, kad faradallahu alaykumul hajj, Allah Subhanahu wa Ta'ala amekufaradhishieni kuhiji, fahujju, basi kusudieni nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alikuwepo sahaba akamwambia, ya Rasulullah, afi kulli amin, twende kufanya hija katika kila mwaka? Fasakata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Bwana Mtume akanyamaza. Yule bwana akarejea, afi kulli amin, tuikusudie Alkaaba kila mwaka? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akanyamaza mpaka alipokariri mara tatu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, la, so hivyo, lau qultu na'am la wajabat, ningelisema ndiyo basi ingekuwajibuni, wala mastata'tum, na wala msingeliweza kuitekeleza ibada ya hija kila mwaka, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala ameifanya, walillahi ala nnasi hijjul baiti liman istata'a ilayhi sabila. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiwekea faradha hii kwa wale ambao wana uwezo. Mpaka ikawa wanavyuoni wanakhtalifiana katika istitaa. Nini maana ya mtu kuwa na uwezo wa kuhiji? Unaweza ukawa na uwezo alafu hukuhiji, ima ukafilisika, au ima mali yako ikaungua na moto, au ima ukaja kupata maradhi. Wanavyuoni wote wanakubaliana mtu huyu ambaye hakufanya hija alikuwa na mali na wasaa, lakini baadaye akaja kufilisika, huyu kwake hija itakuja kuwa lazima.
Ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema taajjalu, fanyeni haraka sana kuitekeleza ibada hii iliyokuwa adhimu, kwa sababu hajijui mtu mbele yake kuna nini. Anaweza akaumwa au anaweza akapotea au anaweza akafariki. Kwa hiyo istitaa ndio ile ambayo imezungumzwa katika aya watazawadu fa inna khaira zadi taqwa wattakuni ya ulil albab. Lakini katika mazingira yetu ni kuangalia kima au thamani ya mwisho inayotolewa katika nchi yenu, katika taasisi ambazo zinapeleka mahujaji. Madhhabu ya Imamu Malik rahmatullahi alayhi, kwao istitaa, mtu mwenye uwezo ni yule ambaye anamiliki arrahila, ulipe fedha ya kipando tu, kwa maana uwe na uwezo wa ndege tu ambao ni kwa sasa sawasawa na dola 1200, sawasawa pengine na milioni 3 ala madhhabi al-Imam Malik. Ukishakuwa na rahila, uwezo wa kufika huko tayari hija ishakuwajibikia. Tena mahala pa kukaa, sehemu za kula na kadha, juu yao wana akwali katika mambo hayo. Lakini jumhuri ulama wanasema lazima hujaji awe na zad, watazawadu fa inna khaira zadi taqwa, lazima awe na masurufu. Wengine wakafika mpaka ya kuyaacha nyumbani pindi unapoondoka. Hii ibada ni katika ibada zilizokuwa adhimu sana, lakini maal asafi shadid, katika jambo lenye kutuhuzunisha kuona mahujaji wanaelekea katika nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, alafu wanarudi katika miji yao kiasi cha kwamba utasema kama ile alhajjul mabrur haijapatikana kwao. Aliulizwa Al-Hasan al-Basri rahimahullah, ambaye wanavyuoni wanasema bwana huyu maneno yake yanashabiana na maneno ya mitume. Aliulizwa ni ipi alhajjul mabrur, man hajja falam yafsuk walam yarfath rajaa ka yaumi waladathu ummu. Hii ni fursa kubwa, mtu anarudi katika hija kama siku aliyozaliwa na mzazi wake, hana madhambi. Wal hajjul mabruru laysa lahu jazaan illa aljanna, na hija iliyokubaliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala haina malipo isipokuwa janna. Aliulizwa Al-Hasan al-Basri, ni ipi al-hajjul mabrur? An tarji'a al-hajj, ni kule kurudi al-hajj zahidan fi dunya, hali ya kuwa dunia kaipa mgongo, raghiban fil akhirah, hali ya kuwa moyo wake unawaza akhira, unawaza taa, unawaza matukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Baadhi ya mahujaji tunaorudi kurudi kutekeleza ibada ya hija, hatuoni athar za kuwepo katika miji ile mitukufu ambayo fadhila zake hazihesabiki. Ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala amesema walillahi ala nnasi hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila, kaanza kujitanguliza yeye, walillahi ala nnasi, Allah subhanahu wa ta'ala kaanza kujitanguliza yeye, wa atimmul hajja wal umrata lillah, na mtapoitekeleza ibada ya hija basi itekelezeni hija na umra kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Al-ikhlas, na ndio maana wito mkubwa na kauli kubwa wanayosema mahujaji na mu'tamirin, labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika laka labbaik, bimaana ya kwamba wanamtakasia ibada Allah subhanahu wa ta'ala. Hawakwenda kule kwa sababu mabegi yao waandikwe alhaj, au mtu akirudi nyumbani kwake au ofisini kwake akiwa hajapewa jina la alhajatu au alhaj anaona kavunjwa heshima. Hawakwenda kwa sababu ya kuhesabiwa hija zao ni shahidi mara 5, ni shahidi mara 10, wala hawakwenda kwa kutafuta jambo jingine lolote isipokuwa radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Walillahi ala nnasi hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha alazim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najata taibin. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah wa ba'du. Ya rabbi lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wal azimi sultanik, subhanaka la nuhsi thanaan alayk Anta kama asnaita ala nafsik falakal hamdu hatta tarda walakal hamdu idha radita walakal hamdu ba'da ridha. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fi kulli waqtin wa hin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yawmiddin wa ba'd. Ayuha almu'minun, katika mambo ambayo yanamzidishia alhaj na mtu aliyekuwa hayupo katika ibada ya hija ni kuishi katika masiku 10 bora ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyapia masiku haya, wal fajr wa layali al-ashr. Wanavyuoni wote wamekubaliana kwamba layali al-ashr haya ni masiku 10 ya Dhulhijja ambayo inshallah karibu tutaingia. Amali ndani yake zinaongezeka. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ma min ayamin al-amalu salih ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam, hakuna masiku matendo mema yanapendeza zaidi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kuliko masiku ya Dhulhijja. Masahaba kwa kuwa wanafahamu amali zilizokuwa za kheri, wakamuuliza, wala aljihadu fi sabilillah ya Rasulullah, kufanya matendo mema katika siku hizo hayapatani hata mtu akipigana jihadi fi sabilillah. Bwana Mtume akasema, wala aljihadu fi sabilillah illa rajulun, isipokuwa mtu mmoja, kharaja binafsihi wa malihi wa lam yarji' bidhalika min shay, labda mtu alikwenda kupigana jihadi akaondoka kwa nafsi yake na mali yake yote kaichukua kwenda kupigana jihadi, hakurudi yeye na wala haikurudi mali yake. Mtu huyu ndiye ambaye atamshinda mwenye kufanya amali katika masiku 10 yaliyokuwa bora. Katika riwaya nyingine Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, faakthiru fihinna min at-tahlili wat-takbiri wat-tahmidi, kithirisheni sana kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala katika masiku 10 hayo ambayo karibu yako mbele yetu. Sasa alhaj, mtu ambaye yupo katika viwanja vya Makka, mtu ambaye yuko Masjidul Haram, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, salatun fil Masjidil Haram, swala moja mtu akisali katika msikiti wa Makka, bi alfi mi'ati salatin fi masiwah, sawa sawa na kuswali sala 100,000 msikiti mwingine. Wanavyoni wanaotafuta thawabu wakafanya istinbati ya kuwa wakati sala inafaradhishwa ilifaradhishwa 50 sala, Waislamu walifaradhishwa wasali sala 50. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akakutana na Saidina Musa akamwambia, nenda kwa Mola wako wasali takhfifa, waombee ummati wako takhfif. Mimi nimekaa na Banu Israil, walikuwa wakisali asubuhi na jioni, hawawezi kusali swala 50, ummati Muhammad hawatozuia. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akapunguziwa mpaka zikabaki 5. Saidina Musa anamwambia, rudi kamuombe Allah takhfif. Mtume anasema ninaona haya. Pale pale Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasikia kauli inamwambia, halibadilishwi jambo, itakuwa alhasanatu bi'ashri amthaliha, 5 ikiwa mara 10 ni sawa sawa na 50. Kwa hiyo sala moja kwa 10, sala moja utakayosali Masjidul Haram ambayo ni sawa sawa na 100,000, 100,000 kwa 10 ni sawa sawa na milioni 1. Ni mtaji mkubwa sana ambao mwenye kuitaka akhira atakuwa na uandaa. Akifika katika viwanja hivyo, akifika katika misikiti hiyo ambayo sala moja ukisali sawa sawa na milioni 1. Nafikiri watu wa biashara wanapoambiwa masala ya faida na masala ya hisa na masala ya kuwekeza, wakaona faida iliyokuwa kubwa, watu hujitoa muhanga. Akasema akatia fedha zake zote. Ndio tunaambiwa kwamba biashara yenye faida ni ile biashara ambayo ina hatari zaidi. Sasa hakuna jambo ambalo lina faida zaidi katika akhira, lakini jambo hilo ndani yake kuna raha, hakuna hatari. Hakuna mmoja aliyekwenda katika miji hiyo mitukufu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala kaijalia kuwa ni aminan, kaijalia kuwa nyoyo za watu, kila mmoja ana shauku ya kwenda huko, isipokuwa anataka kurudi tena, anataka kurudi tena, anataka kurudi tena. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala hajawaita wale mahujaji isipokuwa kuwa anawapenda.